Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu iko misingi iliyo mizuri na iliyo mibaya. Uko utambulisho ulio mzuri na ulio mbaya. Tukisoma kwenye Biblia tunamwona mtumishi wa Mungu Ibrahim. Tunasema huyu ni baba wa imani. Huo ndio msingi ulio mzuri uliokuwa umejengeka ndani yake. Kisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14, unaona kwamba tunaambiwa kwamba sisi tuliipata ile baraka ya Yesu Kristo kwa njia ya Ibrahim baba yetu. Maana yake Ibrahim ni baba wa imani, na katika baraka katika Kristo Yesu tumezipokea kupitia Ibrahim baba yetu. Bwana apewe sifa. Lakini pamoja na kwamba baba yetu Ibrahim alikuwa ni baba wa imani, kulikuwa na vitu ambavyo havikuwa sawa katika familia yake, katika nyumba ya baba yake. Kuna vitu ambavyo havikuwa sawa.